Wazazi wa wanafunzi wa shule ya upili ya Ndune huko Makina, kaunti ndogo ya Mbeere, wametishia kuwaondoa wanafunzi wao kutoka shule humo kutokana na tabia za mwalimu mkuu. Wazazi hao wanasema mwalimu mkuu ana hulka ya kulewa chakari kila wakati akiwa shuleni na hilo lina uwezo mkubwa wa kuathiri wanafunzi. Wanasema kila juhudi za kuzungumza naye kubadilisha mienendo yake zimegonga mwamba na sasa wanalazimika kuchukua hatua hiyo madhubuti.
Mitihani yumwe na tumanthe mbesa sya mitihani. Ithie ni primary ni kana tunye mbesa mivuko twivie.
Huyo principal ni mlevi sana, hata wakati wa Saturday anakuja huku akiwa peke yake, walimu wao wengine hawakunji juu kazi yake ni kuongea vibaya, ulevi. Hata hao watoto wetu amewafunza vibaya sana juu watakuwa hata wakikunywa, hauwezi mtoto kumfunza ati ulevi ni vibaya, hata kuchonga. Huyo principal ndio hii shule ni ya karibu sana, anaweza kuona mtoto akifanya mbaya, aniite mzazi aniambie mtoto anafanya mbaya, ni yeye anawafunza.
Na saa zingine wakati amekuja amelewa, anafukuza watoto bila sababu. Tena anatumana wazazi nyumbani, wanakuja meeting, na akifika kwa meeting anatoroka, anaenda anawaacha wazazi. Akiulizwa ni shida gani, anaenda kunywa pombe. Akienda kunywa pombe, hakuna wakati mwingine wa kurudi, wazazi wanakasirika, wanaenda. Hata ndio maana wanaonekana wazazi hata wakiitwa kwa mkutano hawakuji kwa mkutano. Kwa sababu gani? Wanakuja kila wakati wakiitwa kwa mkutano, mwalimu anatoroka na anaenda na anaacha watoto.
Our ask to TSC is that we have a mandate as a BOM and PTA to ensure that this school runs well. So our ask is that the TSC ensures that this teacher doesn't step in this school. We don't want to have our students and pupils are wasted. We want them to continue learning well, and we want to ensure that everything is actually being done according to the right manner. So then our ask, because we have actually received extensive support, as I mentioned, from the Ministry of Education, but there is very little action from the TSC, both from the local level as well as the sub-county level. Our ask is that then TSC takes stern action against this teacher. No school deserves to have a teacher of this caliber. In
Kwingineko ni kuwa makundi ya vijana chini ya miaka 30.